Na mimi heshima ya shemeji yangu ndugu yangu Agrey Mwanri, na nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI wa zamani na mkuu wa mkoa mstaafu, hawa wote wanaoleta leta ubadhirifu na kila kitu nasukuma ndani. Nilifika pale Muheza nikakuta wamelipana posho, fedha ya jengo la utawala, fedha ya mradi, wamelipana posho milioni 343. Nikasema hao kamata wote, sukuma ndani. Nikapita Mombo pale nikakuta mkandarasi, Mheshimiwa Rais amepeleka mradi wa zaidi ya milioni 900. Tangu mwaka jana, mwaka mzima mkandarasi amelipwa fedha. Ametoweka na fedha hizo, hajapeleka hata kifaa kimoja kwenye mradi. Anatembea tu na amepiga mkanda nje na tai kule. Wananchi pale maskini wanahangaika kununua maji, wanawanyima mama wengine wananyima watoto wao hata kitumbua ili wanunue maji. Na katika kufuatilia ikasemekana ufanyike uchunguzi, jambo liende mahakamani. Kasema huyu tulimpa fedha hajatekeleza mradi, hamna longolongo hapa na kupotezeana muda, kamateni, sukumeni sukuma ndani, wala asiwe huru mpaka azitapike hizo fedha. Ndio. Kwa hiyo jahazi linasonga mbele. Ya, nakushukuru kwa uwepo. Moja tu la mwisho,